Nilichokifanya leo ni kupita maeneo mbalimbali ndani ya mgodi kuanzia ofisini na maeneo yetu yote ya kimkakati ya usalama na kiuangalizi yanayohusiana na eneo letu la mgodi. Lakini baada ya hapo pia mimi na wenzangu tunapita kwenye maeneo mengine ya kawaida ya kijamii, kwa sababu kuna shughuli zinafanyika hapa, lakini nafahamu kwamba kuna huduma za kijamii ndani ya mgodi, na wakati mwingine nimekuwa nikipita naambiwa pia kuna mahitaji humu ndani ya huduma hata zingine kama za afya na kadhalika. Sasa ni vigumu kusukuma na kusimamia kama hujui huko ndani kukoje, kuna watu kiasi gani, wanaishije na wanafanya nini. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tupite tujifunze. Sijapita kwa maana ya kusema sasa leo nasikiliza kero, lakini nitakuwa na utaratibu mara moja moja na wenzangu wa kukutana na makundi yote yanayofanya shughuli zao ndani ya mgodi mara moja moja kwa ajili ya kusikiliza kero au kupokea ushauri. Mimi ni mkuu wa wilaya, manake tupo hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba yake, na ninyi wote na shughuli zenu mbalimbali ni wapiga kura wake. Kwa hiyo sisi tunawajibika kufika kwenu kuwasikiliza, lakini hata kuona namna mnavyoishi. Zipo changamoto nyingine tumeziona tunapopita, kama za barabara tumeziona tunapopita, lakini nagundua kwamba kumbe ni kweli kabisa humu ndani kunahitaji huduma za uhakika za mambo ya kiusalama, sio usalama tu, hata afya. Yaani sio lazima useme, kwa sababu kama kuna watu wanafanya shughuli kama hizi kwa idadi hii, maana yake uelewe kabisa inahitajika. Tayari tulishapata maelekezo kwamba kibajeti humu kuna swala la zahanati ndani ya nini ya ukuta. Ni katika vitu ambavyo tutavisimamia bila mzaha, kwa sababu tumeona. Sawa jamani? Na mambo mengine, maji pia, kwamba inahitajika huduma ya nini? Ya maji, hasa kwenye maeneo maalum yenye msongamano wa watu, kwa sababu sio rahisi kusema kila mahali utapeleka, lakini tunaweza tukakubaliana kwamba inakuwaje. Ni mambo ambayo tayari tutaingiza kwenye mjadala tutakapokuwa kwenye vikao na wenzangu wasimamizi na wanao control eneo hili pamoja na nyinyi. Sawa jamani? Sasa naomba mniruhusu. Oh, nitaka kulisema hilo. Nimepigia nini?
Wewe hiyo funua hiyo alopata wewe.
Mbona inang'aa? Hii ni zero hii. Hii hapa. Hii hapa. Hii ni shaba ambayo gari yangu imeipata. Ndio.
Afadhali tumekuona, afadhali tumeona, tulika kinyonge sana mama, maendeleo yanaonekana mama, na miradi inakwisha bwana mama, kwako tuko mikono salama mama. Kwanza hauna baya, haujarogwa, ukifa uozi, wecheki ulivyopendeza kwenye wako uongozi. Walosema mama utoweza, waongezee dozi, wanune wavimbe, wendo wetu mkombozi.